Taswira ni pana sana kuhusiana na sakata la Yanga Afrika na mdhamini wao mkuu SportPesa. Ni wewe tu kuweza kuchagua na ni upande gani uweze kukaa na ni upande gani ambao una haki zaidi. Ishu bado ni pana sana, lakini anyways, siku ya jana press release Young Africans waliweza kuitoa, na press release hii inaonyesha kwamba pengine SportPesa wanataka kuwagombanisha Young Africans na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwenye kipengele hivi ambavyo viliweza kuoanishwa, kuna sehemu ambayo ilikuwa inazungumza hii hapa ambayo unaishuhudia ni kwamba klabu yenyewe anasema klabu ya Yanga ilitafsiri maamuzi ya SportPesa ni kitendo kisicho na mantiki na chenye dhamira ovu ya kinachokiuka makubaliano ya kimkataba kwa pande mbili. Klabu ya Young Africans inatambua kwamba nembo ya Visit Tanzania sio chapa wala mpango wa mdhamini wao ambaye ni SportPesa, hivyo wasingeweza kuitumia nembo hiyo bila maridhiano na mmiliki wa nembo hiyo. Klabu inapenda kujulisha umma kuwa hawajatafutwa na taasisi yoyote kuhusiana na matumizi ya nembo ya Visit Tanzania, hivyo hawakukataa kutumia nembo hiyo kama ambavyo iliweza kuelezwa na SportPesa. Kwingineko hapa sasa, hapa chini unaona namna gani ambavyo waliweza kuainisha kwamba tamko la SportPesa kuwa klabu ya Young Africans imekataa kutumia nembo Visit Tanzania ina tafsiri la kuonyesha kuwa klabu ya Yanga imekosa uzalendo na lina nia ya kuigombanisha klabu ya Young Africans na serikali pamoja na wananchi wake. Klabu ya Yanga inasisitiza kuwa hawakubaliani na kashfa ya aina hiyo kwa namna yoyote. Sasa kwa hichi kipengele ama hiyo paragraph ya press release ambayo iliweza kuitoa Young Africans ambayo nimekuwasilishia hapo, inaonyesha namna gani ambavyo pengine SportPesa wamejichanganya kwa hili ama namna gani, vipi, tusubiri na kuona, lakini ipo hivyo na mambo yako hivyo bana. Issue ni ndefu sana bwana, na hakikisha pia unatoa mtazamo wako namna gani ambavyo unaitazama hii issue, sawa bwana. Lakini pia hakikisha una subscribe kwa habari nyingi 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 zaidi za kimichezo. Hatutakuangusha, subscribe, endelea kutazama, uendelee kuenjoy taarifa nyingi zaidi. Hii ni HTM News, mimi naitwa Hosea. Mpaka wakati mwingine, hasta la vista, bravo.